Serikali imejipanga kulipa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa wahanga waliokumbwa na uharibifu wa mali zao ikiwemo mashamba uliofanywa na tembo, ikiwa kama sehemu ya kifuta machozi kwa wananchi hao waishio kuzunguka hifadhi ya wanyamapori ya Serengeti, malipo ambayo yataanza kabla ya kuanza kwa bunge la bajeti mwezi Juni mwaka huu. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mhandisi Ramo Makani alipofanya ziara yake wilayani Serengeti mkoani Mara na kujionea uharibifu mkubwa wa mashamba uliofanywa na tembo hao. Ahmadi Nandonde anaripoti.
Injinia Ramo Makani amesema baada ya wizara yake kuhakiki majina wanaostahili kulipwa, kinachosubiriwa sasa ni kuanza kwa malipo ambayo amesema atalipwa kabla ya kuanza kwa bunge la bajeti, huku akiiagiza halmashauri wilayani humo kuanza kufanya uhakiki wa wahanga wengine waliokumbwa na kadhia hiyo hivi karibuni.
Lakini nafurahi kusema kwamba tumekushajipanga tayari na tunapokwenda kwenye bunge la bajeti, haya madeni ya nyuma yaliyohakikiwa wizarani mpaka sasa hivi na kwa kiwango cha shilingi milioni 408 na zaidi kidogo kwa Serengeti tutakuwa tumeshalipa.
Kufuatia tatizo la uhaba wa watumishi na vitendea kazi, naibu waziri huyu anaelezea namna wizara yake ilivyojipanga.
Serikali kwa upande wake kwa dhati kabisa na jitihada za makusudi na kwenda kuongeza rasilimali watu na rasilimali vifaa, magari, kuongeza idadi ya watumishi, pia kuangalia upya hata maslahi ya watumishi.
Changamoto mbalimbali zinazoikabili wizara hiyo nazo zikajitokeza.
Halmashauri ya wilaya ya Serengeti pia tunapata changamoto ya vifaa kama vile silaha. Inaonekana kwamba kuna mapungufu makubwa kwa taasisi hizi, kwa magari na hata maaskari ili kuweza kufanikisha udhibiti wa swala hili.
Kata ya Nagusi ninazo ekari 484 na robo tatu ambazo nimefika mwenyewe na kuona uharibifu na kuzitolea taarifa, kujaza fomu za aina hii na kuzipeleka wilayani.
Si mazao tu, hata kwenye mifugo. Mwananchi mmoja pambana na tembo, yule mwananchi akauawa.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Serengeti.